Baada ya Yakubu kuwahusia watoto wake, mmoja katika mtoto wa Yakub ni Nabii Allah Yusufu alayhi salatu wassalam, ambaye
Allahu thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyid aljinni wal insi sayyid al-arab al-ajami wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadi al-akhir zaman, amma ba'd. Kwanza kabisa kabla tujaendelea, yuko ndugu yetu hapa ambaye anataka kusilimu. Naomba ndugu yangu sogea karibu hapa. Kwanza karibu sana. Kwa majina unaitwa nani?
Isaiah Dennis.
Dennis. Dennis, eh? Aha, ulikuwa unashiriki kanisa gani?
Friends Church.
Oh, Friends Church kabisa kabisa kabisa. Sasa kusilimu, ehe, mshikie maiki Ustadh Muhammad. Sawa kabisa. Kusilimu utatamka maneno ambayo kwamba nitakayokuwa nakwambia, sawa eh? Angalieni vizuri wale marafiki zetu wa Kristo, angalia mtu kusilimu haitishi chochote, haitishi fedha wala chochote, bali anatamkishwa maneno tu. Maneno haya nitakutamkisha kwanza kwa lugha ya Kiarabu, kisha baadaye tutatamka kwa lugha ya Kiswahili ili upate kuelewa wewe na wengine kile ulichokisema, sawa eh? Aweka microphone karibu.
Sawa.
Sema bismi lahi arrahman arrahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu Allah.
Bismi Lahi Arrahman Arrahim. Ashhadu alla ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammad Rasulu Allah.
Asa maneno hayo tutamke kwa Kiswahili, sawa eh? Sema naamini ya kwamba
Naamini ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na naamini ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu peke yake, na naamini ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume
Basi tayari ameshasilimu. Sasa baada ya kusilimu, unajua hata ukitaka kujifunza gari ni mpaka uwe ndani ya gari, kisha unaonyeshwa gari jinsi ya kuendesha. Kwa hivyo ndugu yangu, baada ya kusilimu unatakiwa ufunzwe Uislamu, unatakiwa pia vile vile uchague jina. Kuna mwingine pia takbir! Waislamu raha kabisa. Bwana Mtume Muhammad anameremeta, Yesu anawakawaka. Yaani hapa ni Mtume Muhammad na Yesu tu ndio tunawatangaza kabisa. Allah mwenyewe ndiye ambaye kwamba tunamhubiri katika muhadhara. Mwingine naye anataka kusilimu, mashallah. Wacha tumchagulie jina kwanza. Jina eh? Sasa bwana ndugu yangu, unatakiwa uchague jina zuri kabisa la Kiislamu. Sasa kabla sijakusaidia ama ndugu yangu hajakusaidia kuchagua jina zuri la Kiislamu, ungependa jina gani wewe mwenyewe ambalo unalijua, labda uliwahi kusikia kwa mtu anaitwa, ama kuna rafiki yako anaitwa hivyo? Kuna majina mengi mazuri ya Kiislamu, na usije ukachagua jina la kike, maana kusema anaitwa Fatuma ama Mariamu. Kuna majina ya kike. Chagua jina la kiume. Ungependa jina zuri kabisa gani la Kiislamu?
Muhammad.
Takbir! Kachagua jina Muhammad. Muhammad maana yake nini? Maana yake ni mzuri, maneno yake mazuri, kila kitu chake vyote ni vizuri. Yani maana yake ni sifa yake ni nzuri, maana ya Muhammad. Maana haya majina yako na maana yake. Ndugu yangu anaitwa Muhammad, tumpatie mikrofoni ndugu yetu mashallah mwingine. Karibu sana katika sasa. Huyo Waislamu huyo huyo anatakiwa asome dini, sio kusilimishwa na kuacha. Jana tumewatangazia watu, tuko na kiongozi wetu hapa katika muhadhara Muhammad Saidi. Ukiwa na nguo nyumbani kwako za kina mama, za kina baba, watoto wadogo, zilete hapa, mkabidhi Sheikh Muhammad Saidi. Tukienda mashambani ndani ndani huko na watu wa Kiislamu kama wanatakiwa wapewe kanzu, kofia, vikoi, vitu kama hivyo. Kwa hivyo ukija katika muhadhara kesho na kesho kutwa, leta nguo hizo inshallah, si lazima mpya, hata kama nzuri nzuri, lakini haikutoshi, leta hapa, au hata kama ni mpya unataka kutoa fisabilillah, mkabidhi Sheikh inshallah, ili tuweze kuwapatia watu kama hao. Karibu katika Uislamu. Ndugu yangu unaitwa nani?
Bernard.
Bernard, Mr. Bernard, Mr. Bernard, Kabisa, karibu katika Uislamu sasa, na wewe nawe nitakutamkisha maneno haya, sawa eh? Sema bismi
Bismi Lahi Arrahman Arrahim.
lahi arrahman arrahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu Allah.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Allah.
Maneno hayo sasa tutamke Kiswahili, sawa? Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake na ndiye anayefaa kuabudiwa na viumbe vyote, na naamini ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na naamini ya kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake na ndiye anayefaa kuabudiwa na viumbe vyote, na naamini ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na naamini ya kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Bas, takbir! Yani kuwa Muislamu unatakiwa uamini kwamba Mungu ni mmoja na Muhammadi, Yesu, Suleimani, Daudi, wote hawa ni manabii wa Mwenyezi Mungu. Ndio Muislamu. Basi unaamini hivyo kabisa kabisa. Sasa ndugu yangu, unatakiwa uchague jina zuri katika Uislamu. Ungependa jina gani ambalo wewe labda unalifahamu ama unataka, yani hilo ndio liwe lako la Kiislamu? Ungependa jina gani kama unayafahamu ama unalifahamu?
Faisal.
Faisal. Takbir! Anachagua jina Faisal, anachagua jina Faisal. Ndugu yangu wa kwanza amesilimu, ameitwa Muhammadi. Ndugu yangu wa pili amesilimu, anaitwa Faisal. Ndugu zangu wanaotutazama kwenye runinga na wanaotuangalia hapa kwenye muhadhara, insha Allah, tafadhalini, tatizo la mihadhara kama hii, watu wanafuatilizia mihadhara hii kisha wanaona raha pindi mtu anaposilimu, baadaye hao wanaenda majumbani, wanatuachia sisi majukumu haya. Ashasilimu, shekhe amemsilimisha, haya atajaza mwenyewe sasa. Kama shekhe atampeleka kwake, atampeleka madrasa, hao Waislamu wanaenda majumbani. Na waombeni ndugu zangu Waislamu, mihadhara hii raha yake ni kumtangaza Allah kwa ufasaha na kwa hikma na watu kuingia katika dini, na haya ndiyo matunda. Na pindi mtu atakaposilimu, tushikane mikono ili kuweza kuwasaidia watu kama hawa waweze kusoma kihali na mali, ili tuweze kuwasaidia na wale wengine ambao kwamba watakapoona hii kitu kama hivi tunawasaidia hawa, na wale wengine nao watajaa mahaba na mapenzi waweze kuja na wao kusilimu. Uislamu ni amani na ni raha kabisa. Sasa ndugu yangu, nafikiri Sheikh Muhammad Saidi pia muone huyu bwana, mpatie maelekezo, maanake tuko na wageni leo. Tuko na Sheikh Yusuf kutoka Nairobi, watu wengi tunamfuatilizia kwenye runinga, na leo tuko naye hapa Mombasa. Tunataka tumpatie kipaza sauti angalau aweze kuwasalimia ndugu zetu wenye kuuliza maswali. Kwa hiyo Muhammad Saidi, mkaribishe ndugu yetu Faisal hapa inshallah, ili aweze kuweza kuzungumza kwa dakika chache inshallah. Hii ni raha. Na kama yupo mwingine ambaye anataka kusilimu pia anakaribishwa, kama yupo mwingine. Naam.
Haya jamani Waislamu, kama kuna mtu ana kanzu, kofia, kuna ndugu yetu vile mavazi yake abadilishe sahihi.
Na kama ziko nyumbani walete kesho wakukabidhi.
Kesho kama mtakuja nazo itakuwa bora, kama iko nazo sahihi tuleteni sahihi. Karibu sana, tutakupa maelekezo, usiondoke.
Usiondoke na ndugu yangu, asiondoke, pumzika tu hapo.
Sawa. Haya, pumzika.
Wacha nimsikize yule bwana, tumpishe mwalimu inshallah. Ndugu yangu wa jana huyu, patie kipaza sauti. Na kama kuna mwingine mwenye swali, unaenda unakaribishwa pale, kuna kitu chengine pale. Kama kuna mwingine mwenye swali pia anakaribishwa pale kwenye kiti pale, kama yupo. Mada iliyotolewa leo na mwalimu Sheikh Omar, anaibisha ama mwenye ushahidi, meza ile pale, utakuja pale utoe ushahidi wako. Vitabu viko wazi, viko pale mezani inshallah. Ndugu yangu karibu, mwashie maiki.
Aya, naam, asante.
Nikumbushe jina lako.
Samuel Mridhi.
Samuel Mureri.
Yes.
Mr. Samuel, unaamini Mungu ni mmoja?
Yes. Kabisa.
Unaamini Yesu katumwa na Mungu?
Eh, amen.
Wewe ni Muislamu tayari.